Yanga tumesheni, tumesajili wachezaji wenye brandi, wenye TBS, wenye viwango vikubwa ambao wametoka timu nje, hususani Kongo Demokrasia kule nyumbani kwetu Machemeji AK ndio hivyo.
Kwa kwenu Kongo Maki. Kwenu Kongo?
Nimesema tumesajili wachezaji kule wa Kongo.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nisemee kwamba Yanga tumejipanga, tumejidhatiti na Yanga wameiona, Yanga bado tunaendeleza wimbi. Hii niwaambie kwamba salamu kuelekea katika mashindano haya ya shirikisho kwamba msimu hatutaki mzaa na mtu aina yoyote. Yaloganga yamepita, tugange yayo ambayo yajayo haya ndio leo tumepata magoli 3-1, pointi 3 na wale jamaa wakapata goli 1. Kwa hiyo inaonyesha ishara sio hapa nyumbani.
Tumeupiga mwingi.
Yaani
Kwa tunatoboa.
Tumeupiga mwingi.
nisikize kibakini, naomba nisikize. Sio hapa nyumbani. Yaani jamaa ataturudi nyumbani kwao. Ina maana baada ya hizi tatu zitapungua kidogo, zitakuwa goli 1 bila kwa 0 kwa nyumbani kwao kule Kongo.
Kabisa kabisa. Uko sahihi.
Sawa. Kule kwa tutafunga goli 1-0 na kule atatupia Fiston Kalala Mayele.
Moja tu. Hujaongopa, hujaongopa.
Mayele hajatetema leo.
Naomba unisikize. Kwani simuona kazi, naomba kazi aliyofanya kuna mtu yote anaiweza? Yaani kazi anaenda kuimaliza kule. Unajua Mayele ni mjanja. Sasa ndugu zangu naomba hapa kazi gani? Waache huko wafunge watu wengine, ni kazi ya kuimaliza kule Kongo. Kwa Mayele kule ana kazi moja kwamba goli 1-0, pointi yao 6 na huku kule na wale jamaa Mali kutana naye tunampiga tena, tunasonga mbele.
Tano. Kuna mwingine anaweza kombe la mbuzi. Simba anaweza kila bingwa barani Afrika, kila goli itakiwa milioni 7, Yanga milioni 3.
Kwa hiyo sisi tunaambie, sisi tunatengeneza historia.
Makombe yanatofautiana.
Sio ndugu zetu wanaongea na tapatapa tu.
Kuna mwingine anaweza kombe la mbuzi, kuna mwingine
Kwa Simba wanatapatapa.
Umesikia?
Yanga anaweza kombe la wanaika kila goli milioni 3.
Sio ndugu zetu wanatapatapa tukuongea ongea ovyo, alafu uwezo hawana. Kwanza wachezaji wenyewe wote wamezeeka.
Wakati mwingine anaweza kombe la mbuzi, mwingine Raja Casablanca utamuweza kila goli milioni 2, kila goli wewe mbovu.
Wachezaji ambao walikuwa na Simba hawana hadhi ambayo ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi Yanga ndio wenye wachezaji ambao tuna uwezo ambao kucheza mashindano ya kimataifa.
Mwingine anaweza kombe la mbuzi.
Nafikiri ndugu mwandishi, umeona kwamba Yanga tumesheni kipindi cha kwanza tumecheza vizuri mpaka kipindi cha pili kidogo, ingawa tuliteleza kidogo, ili tumeonesha nia za mwisho mwisho ambaye za kuelekea katikati.
Uko sawa sawa wewe. Wewe mwandishi wa habari nitakuta pembeni. Sote tutakapepeta kuna mtafuta pembeni tuongee. Kila goli milioni 5, mwingine anaweza kombe mbovu.
Jamaa yake. Umeona?
Upo sawa sawa, upo sawa.
Kwa hiyo mimi nisemee kwamba Watanzania wenzangu, sisi Watanzania kwamba kwa kipindi hichi tutaonesha nia Dar es Salaam Young Africans.
Inatoboa.
Yaani tutaonyesha, yani tutawavuta watu masikio wajue kwamba Yanga msimu tumejipanga. Ina maana kwamba mashindano ya shirikisho Yanga lazima tubebe kombe tulilete hapa.
Nilimuhimili.
Kwa kombe Yanga anabeba la shirikisho.
Unauliza jibu, unauliza swali.
Uliachaje?
Nakuuliza, nauliza sana kwa sababu ukimfunga Mazembe kuna nani mwingine wa kumfunga?
Kwa kikosi hiki.
Nimekuuliza hivi, si Mazembe kashafungwa, kwani kuna nani mwingine zaidi ya Mazembe?
Hamna. Waliobaki wanyonge wote.
Wewe ulijiba Maki.
Walobaki wote
Mwarabu aliwafungia ni kule.
Wanyonge.
nani?
Mwarabu aliwafunga kwao.
Amesuluhu leo.
Amesema ametufunga bwana, katuotea tu bwana.
Wale wanaongelea Munasi.
Magoli gani haraka haraka kama ina maana kama yeye katuotea.
Anaongelea Munasi.
Huko atafungwa mengi. Sisi unajua sisi kama unajua binadamu aina yote, hata kama unakosa mkisi binadamu wake, mpige kidogo taratibu tu.
Munasi.
Ta na kwanza unakata masaa mawili matatu au unakata dakika 20 25 mpiga lingine. Sasa haraka haraka nini? Ndio nini sasa?
Umetisha Maki, una baya.
Toto.